Sasa mtoto akizaliwa lazima afunikwe kwa nguo ili asipate mafua, kikohozi, hata pneumonia. Sasa tukasema watoto hawa ambao wanazaliwa katika mwaka mpya, neema ya Mungu inazaliwa kwa watoto hawa kama kitoto kichanga kinavyozaliwa kwa mama. Tufanyeje kufunika huyu mtoto asipate baridi? Tukasema kwanza tuwe na kikombe cha kushindania. Kikombe chenyewe ni hiki. Hivyo kwamba seli itakayokuwa na watoto wanaohudhuria misa kila siku katika asilimia fulani, basi baada ya miezi 6 tunapiga hesabu, tunaona ni seli gani imeshinda, alafu wanapata kikombe kwa mwaka huu, kwa miezi hiyo 6. Inafuata tena miezi 6 mingine, kama seli hiyo imefanya hivyo hivyo, wanabaki na kikombe chao. Kama imerudi nyuma kidogo, basi seli nyingine inarudia. Hiki kikombe ndio nguo, ni mojawapo kati ya zile nguo zinazofunika mtoto huyu ambaye anazaliwa. Neema ya Mungu inazaliwa kwa watoto, neema ya Mungu inayozamisha misa katika mioyo yao. Neema hiyo isipate mafua, isipate pneumonia, isipate kikohozi, isipate kigugumizi. Hivyo ndivyo tumetayarisha sisi majilio yetu na Noeli yetu. Na tunapoona watoto sasa wanakuja kanisani kwa wingi, wanashiriki ibada, basi hiyo ndio Epifania yetu. Ili kikombe hiki kipatikane, mojawapo tena kati ya swaddling cloths, nguo za kufunika mtoto ni madaftari haya. Kila mtoto ana daftari, na kila daftari kila mwezi una ukurasa wake, na kila ukurasa umeandikwa tangu tarehe 1 mpaka tarehe 31 na mwisho inaandikwa jumla. Kuna safu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 katika ukurasa. Safu ya kwanza ni tarehe, safu ya pili misa. Kila akifika misa anaweka tiki. Safu ya tatu ni komunyo, kila akikomunika anaweka tiki. Safu inayofuata ni maungamo, kila akiungama anaweka tiki na tarehe hiyo. Safu inayofuata ni seli, kila akihudhuria kwenye seli anaweka tiki. Kinachofuata ni sadaka. Watoto wengi wanakula sadaka au wanapewa sadaka. Kila akitoa sadaka kabisa, ametoa sadaka, anaweka tiki. Zaka, akitoa zaka vile vile anaweka tiki. Safu inayofuata ni matendo mema. Mtoto akifanya tendo jema lolote la huruma, anaandika kwa maneno kabisa. Kama huyu mtoto ameandika tarehe 7 mwezi wa 12, nimetoa msaada wa kumfanyia kazi nyumbani kwake bibi ambaye hakuwa na mjukuu wala mtoto. Ameandika pale. Alafu safu ya mwisho ni ya maoni ambayo au animeta au padri anaandika. Sasa hizi ni nguo zitakazofunika neema hii ya mtoto, neema hii ya Mungu inayozaliwa kama mtoto katika jamii kwa watoto hawa katika uchanga wao, kusudi waweze kukua nayo, na katika kukua katika maisha yao, kadiri wanavyoendelea kuja kanisani kila siku, kadiri ambavyo wanaendelea kutoa matendo mema na sadaka kiaminifu na kadhalika, na kadiri moyo wa neema unavyozidi kujaa ndani yao na moyo wa sala, Epifania inadhihirika. Tunaweza tukaadhimisha Epifania kama sikukuu ya tarehe, tukasema leo tarehe ya Epifania na kesho Epifania imekwisha, lakini Epifania ya watoto hawa itaendelea maisha yao yote.